Jana Uhuru Kenyatta, maji ya mtukufu gavana wa Kisii Simba Arati, mtu ya mkono ya mheshimiwa the incoming president Jimmy Wanjigi, ya kwamba kuna vitu lazima tukubaliane na sisi kama vijana. Number one, ningependa kuomba vijana ya kwamba vijana tuko na mamlaka na nguvu na uwezo ya kubadilisha taifa letu ya Kenya tukiacha ukabila, ya kwamba tufanye siasa yenye inaleta faida ndani ya taifa letu ya Kenya, ya kwamba vijana, ukiona ya kwamba wakati ya siasa ni sisi ndio tunaumia, baada ya siasa sisi ndio tunaumia, saa ya vurugu ni sisi ndio tunaumia, lakini saa ya kugawa mamlaka na vyeo katika kwenye serikali kuu na serikali ya kaunti, vijana wote wanasaulika. Lakini saa ambao wanasiasa wanataka vurugu, wanatafuta vijana mahali walipo. Ningependa kuomba vijana Kenya mzima pamoja na hili bunge letu tuache ukabila, ya kwamba ukabila imekuwa tools ya wanasiasa kutumia vibaya, kuanzia rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto hadi chini, ya kwamba wanatugawa kwa misingi ya ukabila ili wanapotaka kufanya mambo zao kibinafsi wanatuita kwamba kabila zetu sisi ndio tuko kwa serikali, wale kabila zingine wanatupinga sisi kama wenye wako serikali. Na wale wenye wako ndani ya serikali ambao wanasema kabila zetu wako ndani ya serikali hawajawahi faidika mahali popote. Ukienda Rift Valley kilio ni hii ambayo ninalia hapa. Ukienda Central the same, kilio ni hii. Ukienda mahali popote kilio ni hii ya vijana. Hakuna mahali popote vijana wameajiriwa. Ya kwamba ni hii bunge ndio Ruto alisimama pale nyuma akisema kwamba tumebaki na siku 58. Hatutarusha mawe wala hatutaharibu vitu, lakini atatuajiri. Hakuna ajira Ruto amepea vijana. Hii bunge ndio Gavana Sakaja akakuja akakalia kwa mawe. Hii bunge la mwananchi Jacaranda. Akasema kwamba nikichaguliwa, kwa sababu mimi ni kijana mwenzenu, ya kwamba nitawatafutia ajira. Hakuna vijana wamepewa ajira hapa Nairobi. Ya kwamba lazima tujue ya kwamba faida letu ndani ya serikali baada ya kupiga kura ni faida gani? Na je, ni kwa nini vijana tunarauka kupiga kura? Hapo ndio kuna kisungumkuti. Unafaa ujiulize kama kijana. Ningependa kuwarai ya kwamba tusimame pamoja kama vijana, tukataa unyanyapaa ambayo inaletwa kwa msingi ya ukabila. Hiyo kabila imekuwa kitega uchumi ya wanasiasa ya hapa Kenya, ya kwamba wasawa virugu vijana kabila zetu. Akitaka kumshutumu mwenzake, kabila yako ndiyo anaharibu serikali langu. Sasa hivi hakuna maandamano popote karibu mwaka moja, lakini miradi hakuna, hakuna maendeleo. Imefika wakati sisi kama vijana tutoke kwa siasa ya ujinga na kumbafu na ukiritimba ya wanasiasa. Swala langu ya pili, tunataka kumkanya Mheshimiwa William Ruto na Mheshimiwa Kimani Ichung'wah ya kwamba Kenya hii ni Kenya yetu, sio Kenya ya UDA na sio Kenya ya William Ruto kama rais na sio Kenya ya Mheshimiwa Kimani Ichung'wah kama majority leader. Ya kwamba bill ambayo Kimani Ichung'wah analeta kupitia Mheshimiwa Rais ili mashamba yetu zote, kama uko na shamba hapa Kenya, ati shamba zote kuwa ya serikali, kila mwaka ulipie William Ruto ushuru. Mr. Rais, nunua risasi mingi. Shamba yangu ambayo nimerithi kwa baba yangu na kwa babu yangu utaniua ndio nikulipe hiyo ushuru. Hatuwezi kuwa katika serikali ambao wengine wamekaa mahali kuangalia mali ya Wakenya ndio watajirike. Kama baba yako hakuzaliwa mapema ndio apate mali kama Odinga, kama Moi, kama Kenyatta, tafuta mali mbinguni. Kwa Yesu kuna shamba kubwa, safiri mbinguni. Kimani Ichung'wah na rais, kama unashaka mashamba, endeni kwa Yesu. Kuna shamba kubwa sana na makao makubwa na nyumba ya kifahari. Wachani na mali ya Wakenya. Na hii ninaonya walioimba ya kwamba Uhuru Kenyatta ni mlevi, ni Mungu, sio chawe. Sasa hivi serikali ni yenu, inakuja kwa kula. Walio na mashamba hapa kubwa ni Wakalenjin, Wamasai, Wajaluo, Waluya, ukienda huko Pwani, tunauliza ni unyama gani ambao Mkenya amefanya, ya kwamba kama nyinyi wachache wamejikusanya kwa kona, wanaona ya kwamba sisi tunafaa kudhulumika ndani ya taifa letu ya Kenya.
Ise wuoyo.
Mr. Rais, Mr. Kimani Ichung'wah, we cannot allow to happen. Kuwa tayari kutuua kama Wakenya, kwa sababu misingi ya ukabila, serikali si ya kabila. Umechaguliwa kama Kimani Ichung'wah kufanya matakwa ya watu ya Kikuyu constituency,
Kufanya?
matakwa ya wana Kikuyu constituency.
Kiswahili likuja.
Mheshimiwa William Ruto, umechaguliwa kufanya matakwa ya wananchi wa Kenya, sio matakwa zako.
Ha?
Umechaguliwa ili ufanye matakwa ya wananchi.
Ai.
Imefika wakati waambie Mr. Rais ya kwamba taifa letu ni taifa letu. Kenya ni nchi bora, lakini hatutakubali Kenya ingie katika mikono ya viongozi wafisadi, viongozi wanayejali matumbo zao na maslahi yao binafsi. Imefika wakati kama vijana, wacha misingi ya ukabila, ya kwamba ukabila hii ndio inafanya tunakuwa maskini. Ukabila hii ndio imefanya leo Charles Keter na Alfred Keter hawajachaguliwa Rift Valley kwa sababu wamekataa ukumbafu, udikteta na ukiritimba ya serikali ya UDA. Alfred Keter alishinda tiketi ya UDA, lakini kwa sababu Ruto anamwogopa akanyang'anywa tiketi akapewa namba 3 kwa sababu misingi ya kuabudu binadamu. Hatutakubali. Tunataka viongozi kama Charles Keter, Alfred Keter ambao wamesimama na wananchi na kusimama na kweli. Rift Valley mzima, kama kuna watu ambao wamebaki watetezi wa Kalenjin ni Alfred Keter na Charles Keter na Bundoseki. Wao ndio wamebaki. Hatutakaa tukiangalia kwamba taifa letu wachache wamekaa kwa kona kwa ajili ya kwamba sisi ni chama. Chama peleka kwa nyumba yako. Tunataka miradi Kenya. Swala la mwisho, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, nafikiria kwamba unafaa kupelekwa Mathare, na ukishinda Mathare, zile maneno matatu ya Rais William Ruto, jela ama mbinguni, utachagua moja hapo yenye unataka kama Kimani Ichung'wah. Bilioni 10 ya kununua chopa ama kununua ndege. Bwana, mwache ujinga na mbwaki ni bwana. Mwache kumbafu. Kimani Ichung'wah anapanga kupeleka bill kwa parliament ya kununulia Rais William Ruto ndege ya bilioni 10 na daktari wa kwa barabara mwezi 2. Bwana, wache kumbafu Kimani Ichung'wah. Wache ujinga bwana.
Na ukiritimba.
Wache kumbafu bwana. Wakenya si wakumbafu. Bwana, mwache ujinga bwana. Bilioni 10 na pesa ya madaktari wanadai haifiki hata bilioni 2. Bwana, tokeni kwa kumbafu serikali ya Kenya Kwanza. Bilioni 10. Kwani Ruto anataka kusafiri wapi na hiyo ndege? Anataka kwenda naye mbinguni aone Yesu ndio urudi hapa Kenya?
Sioni nini, simuoni hapa. Alikuwa kweli?
Hatutakubali.
Kama ameenda.
Ukikubali kununulia William Ruto ndege ya bilioni 10, lipa madaktari pesa zao na matakwa zao zote timisha.
Yake iko. Ako iko.
Kabla mnunulie William Ruto ndege ya bilioni 10, timizeni matakwa ya madaktari. Pili, timizeni matakwa ya walimu. Tatu, timizeni matakwa ya maaskari. Hii Kenya wengine wamekaa kwa kona wanafikiri sisi ni wajinga. Tangu Ruto chaguliwe, Wakenya wenzangu, amenunua aina ya gari 3 ya Lexus. Gari moja ni milioni 46. Kwani Ruto ndiye amewahi kuwa rais ama ni nini Ruto anatafuta hii Kenya? Alafu kwa wakati tuko kwa shida, ati anakuja kwa kwangu. Kama Ruto angeingia jana kwangu, angeacha hiyo saa yake hapa na hiyo misipi yake. Ndio nitafute soko ya kuuza. Ruto aingie kwangu apiga na hii story. Aache bila anakwama na saa ama mshipi. Ache mchezo bwana. William Ruto kama rais, Nataka nikukumbushe kwa sababu wenye wako kwa serikali na parliament wamesahau kukukumbusha ya kwamba ulituambia kwamba serikali ya Uhuru Kenyatta maisha ni ngumu, ushuru imepandishwa, petroli ni bei ghali, masomo ni bei ghali. Tunakuuliza, unafikiria kwamba sisi tunakuwa wajinga, tunasahau kama watoto? Tutakukumbusha Mheshimiwa Rais kwamba serikali yako ndio serikali mbovu tangu tukuwa na independent 1963 hadi wa leo, miaka 60. Hii ndio serikali gushi kabisa. Wakenya, ninawarai tuache ukabila. Hakuna serikali ya Mkalenjin, hakuna serikali ya Mjaluo na hakuna serikali ya Mkikuyu. Aliyekuwa rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, babangu, mtoto wa Mama Ngina, alisema tuwache Kikuyu, tuwache Ujaluo, tuwache Uluya, tuwache Kalenjin na tukue kitu kimoja kama jamii ili tutimize msingi ya taifa letu ya Kenya. Tulikuwa na Vision 2030. Hata tukifika 2030 hakuna kitu tumeachieve, hakuna 0.0%, kwa sababu unyanyapaa ya ukabila na mambo ya tumbo ya wanasiasa kuweka hapa mbele. Wewe unatafuta kusaidia Mkenya na ile chopa ambayo inafaa kusaidia Mkenya wakati ya mafuriko imebeba ballot box ya chama cha UDA. Kwani kuchagua chama na kuchagua kusaidia mwananchi gani ndio muhimu? Ninawarai kwa dakika 5 tafadhali.
Ah? Ah? Daka ah ah ah. Ah ah.
Ninawarai tafadhali.
Ah ah. Mjukuu wang'eny bwana, wang'eny. Summarize.
Mambo ya mwisho
Yes.
ya kwamba imefika wakati uchague kiongozi ambaye hajawahi kuwa mbunge, MCA, senator, hajawahi vai mahali popote, tuchague kama rais, na wale viongozi wote ambao wamekaa kwa muda mrefu kwa serikali tuwapeleke nyumbani.
Mimi nasimama governor.
Umekubalika, katiba imekubali.
Gavana wa mandazi.
Lazima Mkenya tusimame nyuma Mheshimiwa Fred Matiang'i. Hao ni viongozi wataki no nonsense.
Bwana, nani wacheni stori za jaba.
No nonsense.
Wacheni stori za jaba.
Tusimame kwa nyuma ya Mheshimiwa Jimmy Wanjigi.
Wewe umebaniwa wewe.
Lazima tusimame nyuma ya Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Ni lazima tusimame katika nyuma ya Mheshimiwa Alfred Keter, Charles Keter na Mheshimiwa Simba Arati.
Ah ah. Ah ah, nani oya?
Yako utaleta.
Keter kendo.
Mandugu zangu, saa hii unasema kwa sababu kabila hii. Saa hii wabunge wa Luo Nyanza, nikimalizia, wanasema wako kwa serikali, wao wako pinzani. Alafu unatuambia hapa kwa sababu amekutenga kwa misingi ya kabila Wajaluo. Weka huku sisi nyinyi ndio shamba lao wanalima. Imefika wache ukabila, anza kuona Kenya kama ni taifa lenu. Tuwache misingi ya nikitaja kabila fulani unaona kwamba oh, mbona kabila langu hayupo. Ukuli kabila yako. Tunataka viongozi ambao wako na maadili mwema, ambao wanaweza jenga taifa letu. Vijana wakuwe na kazi na tukuwe na kampuni ili Kenya isonge mbele. Mambo ya ODM nimesikia wakisema ya kwamba watadhibu wale walioleta vurugu kule Migori County. Nataka kumkanya mbunge yoyote ambaye anatoka Migori County. Ukichaguliwa kama mbunge, fanya kazi ya ubunge hapa Nairobi ndani ya parliament. Wachana kukimbizana Gavana Ochilo. Ochilo tutamjibisha kama Ochilo, kama rais wa Migori County. Mark Ogola Nyamita hapa Ruto, umeogopa Ruto hapa Nairobi. Alafu nataka kujibisha gavana kule Migori. Wewe sio MCA, ukitaka kujibisha Ochilo yako, resign, tafuta kiti kule kwenu ya ward. Vai kiti ya MCA, pambana Ochilo kwa kule Migori. Hapa Nairobi umeweka mkia kwa mkundu yako. Unalamba Ruto. Alafu nataka kushutumu governor. Governor Ochilo sio mama yako. Ochilo akirudi weka ndani ya miwa.
Apeleke mbinguni.
Bwana, imefika wakati waambie wabunge wafanye kazi yao. Sana sana wabunge wanatoka Luoland. Mbunge afanye kazi yake kama mbunge. Ochilo amechaguliwa kufanya kazi ya kaunti. Mark Nyamita amechaguliwa kuwakilisha matakwa ya wana constituency wake. Uriri constituency hapa Nairobi.
Bwana, hiyo Kiswahili ni
Wakifika Nairobi wanaogopa William Ruto. Zile mswada mbaya mbaya inapitishwa, alafu anataka kujibisha governor. Governor sio mama yako Mark Ogola Nyamita. Governor sio baba yako. Mheshimiwa Mbogo, piga ghasia. Atafute shamba ya mama yake akuja aulize, kwani Migori ni shamba ya mama ya Ogolla ama Nyamita?
Asante sana.
Fanya kazi yako hapa Nairobi. Wewe sio MCA, wewe sio senator.
Asante.
Fanya kazi yako.
Asante, asante.